Kwenye maboresho ya barabara, mkandarasi tunamuona yuko site, barabara inajengwa, lakini kwa sasa tuendelee kuzingatia sheria, tusiende mwendo mkali, tusipite ovyo kwenye kona, kwenye milima, ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokea. Pia tumesisitiza sana waache tabia kuzidisha abiria kupita kiasi. Tulifanya doria kwenda barabara ya Tabora Singida, ukifika Makongolosi kwenda kule mbele magari yanajaza sana, unakuta gari mzidisha abiria 40, 30. Sasa tumechukua hatua, lakini pia tumeona tuwashirikishe, tuwakumbushe. Mambo yote wanaelewa, lakini labda ni kujisahau au kuona kwamba labda ufuatiliaji umekuwa mdogo. Tunawakumbusha kwamba tupo na tunafuatilia na tunachukua hatua, na kikubwa ni hatua, waelewe kwamba sisi tutachukua hatua. Kukamata ni jambo moja, lakini hatua ni jambo la pili. Tutachukua hatua kali.
Wanapotakiwa kufika bila bugdha yoyote.
Kuelekea kule Iringa, basi itakalopita Makambako, Nyororo, Mafinga kwa safari za kuelekea kule Iringa.
Kwa hiyo tuko hapa leo katika ukumbusho, lakini ni zoezi ambalo ni endelevu, isipokuwa huwa tunafanya surprise check up kwa maana ya kuangalia na kuhakikisha kwamba hawajisahau, wanasimamia sheria na taratibu zinazokuwa zinawekwa, na jeshi la polisi ndio lenye dhamana kuu ya kuweza kuangalia nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye sheria hizi ambazo zinatakiwa zisimamiwe.
Wakati wasafirishaji wako Ibra Transport Company, basi linaloendelea kutoa huduma kwa wasafiri kuelekea kule Sumbawanga, kwa wasafiri mnaoelekea Sumbawanga kupitia Mbalambo Laela kwa safari za kuelekea mkoani Rukwa.
Kufuata sheria tu, kama overtake, haina haja ya kufanya overtake sehemu ambayo haijaruhusu. Cha msingi ni kufuata sheria, ku overtake maeneo ambayo wameruhusu, basi mambo naona yataenda sawa. Ila changamoto kubwa kwenye mabasi sasa hivi tunatembea kwa VTS. Sasa katika kutembea mwendo kasi, ina maana wewe ndio unaamua dereva, kama ni kiuke sheria nitembeze kwa mwendo kasi, lakini sheria zimewekwa.